Mwanantala Update. Uhali gani? Hii ni Mwanantala Update na leo tunakuletea taarifa ya diwani anayetajwa kuwa na umri mdogo zaidi Tanzania, lakini mambo anayofanya ni makubwa ndani ya manispaa ya wilaya ya Temeke. Diwani huyu wakati anagombea nafasi ya udiwani alikuwa na umri wa miaka 26, na licha ya umri wake huo kuwa mdogo, leo Mwanantala Update inakuletea baadhi ya mambo makubwa ambayo ameyafanya diwani huyu. Kata ya Kijichi ni miongoni mwa kata 23 zinazopatikana ndani ya manispaa ya Temeke. Kata hii ya Kijichi ina jumla ya barabara 14 za lami zenye jumla ya kilomita 16. Mradi wa DMDP ndio mradi ambao unatajwa kwamba unaifanya Kijichi iitwe Masaki ya Temeke, ukiwa ni mradi wenye thamani kubwa kuliko yote Temeke, ukiwa na jumla ya shilingi bilioni 42. Sasa Mwanantala Update inakuletea mahojiano na diwani huyu ambaye ametupitisha kwenye maeneo mbalimbali ya miradi hiyo, ikiwemo huu wa ujenzi wa soko ambalo limekamilika City Mall, pamoja na ujenzi wa stendi mpya ya daladala.
Kwa majina naitwa Eliasa Kasimu Mtarawanje, diwani wa kata hii ya Kijichi, na hapa mlipo mpo katika kata ya Kijichi ambayo inapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kata ya Kijichi ni miongoni mwa kata 23 ambazo zinapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Inapatikana upande wa kusini ukiwa unaenda na barabara ya Kyela Road, na upande wa kusini mashariki tumepakana na kata ya Toangoma. Kwa hiyo karibuni sana Kijichi.
Tupe historia ya mabadiliko ya kata hii ya Kijichi ilivyokuwa mpaka sasa, tunaona kuna mabadiliko makubwa sana.
Kimtazamo au historia fupi ya kata ya Kijichi kwa wale wasiofahamu, kama nilivyosema, kata ya Kijichi ni miongoni mwa kata 23 ambazo zinapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Temeke, lakini kata hii zamani ilikuwa inatambulika kama kata ya Mbagala Kuu kwa ujumla wake, lakini mwaka 2005 iligawanywa na kuwa kata ya Kijichi na kata ya Mbagala Kuu. Kwa hiyo baada ya kugawanya 2005, baada ya hapo kukawa kuna madiwani sasa huku ambaye anaendelea, lakini ilipofika 2015 diwani yule alivyochaguliwa, diwani wetu wa kwanza alikuwa anatambulika kwa jina la Anderson Chale, bahati mbaya alifariki. Kwa hiyo alivyofariki 2016 pia alichaguliwa diwani mwingine alikuwa anatambulika kwa jina la Tausi Milanzi au Mama Tausi Milanzi, naye bahati mbaya akafariki. Kwa hiyo mimi nimechaguliwa 2017 kwa maana mimi ni diwani wa tatu. Kwa hiyo nilivyo kuanzia pale sasa nimeshika kijiti mpaka hivi sasa. Lakini tukija katika maendeleo kwa ujumla wake, kama soko mnavyoliona, stendi, barabara mlizoziona, lakini pia Kijichi Mall hiyo ambayo mnaiona hapo. Tuna mradi unatambulika kitaalamu Dar es Salaam Metropolitan Development Project, kwa kifupi unaitwa DMDP. Mradi huu unatekelezwa katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Serikali wamekopa pesa kupitia World Bank na pesa hizi zimeletwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia katika wilaya yetu ya Temeke tumepokea takriban ya bilioni 300. Lakini kata pekee iliyopata fedha nyingi ni kata ya Kijichi, kwa maana tumepata bilioni 42. Kwa hiyo kata yetu ya Kijichi tumepata bilioni 42, tumeweza kutengeneza soko la kisasa ambalo mmeliona hilo hapo la rejareja, lakini Kijichi Mall, stendi ya kisasa, barabara 14 zenye jumla ya kilomita 16, taa za barabarani, vizimba vya taka kama mlivyoviona, daraja linalotenganisha Toangoma, kata ya Toangoma na kata ya Kijichi kule kwenye zile kota za SSF. Lakini pia tumeweza sasa kufanya Kijichi muonekano wake umekuwa Kijichi ya kisasa kabisa. Kijichi ukiitazama ya miaka mitatu au miwili iliyopita ni tofauti na Kijichi ya leo. Ndio maana tunasema Kijichi mpya. Ukisema Kijichi mpya, nadhani hata wewe mtangazaji unaiona mtazamo wake, muonekano wake, kwa sababu mradi wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project umekuja ku upgrade maeneo ya squatter area. Kwa hiyo haya maeneo ya squatter area yalivyokuwa upgraded, kwa hiyo hata watu sasa uchumi wao umekuwa. Kama mtu ilikuwa kibarabara hakuna, leo barabara imepita, ana uwezo wa kuweka kiduka na akapata biashara zake na akafanya akajiingizia income ambayo inaweza kumuokoa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sasa hivi mtazamo wa kata ya Kijichi ni kata bora kushinda kata nyingine katika halmashauri ya manispaa ya Temeke.
Labda wazo la kwenda kuomba hizi fedha lilikuja vipi?
Kimsingi kama unavyofahamu, diwani yeye ni mwakilishi wa wananchi na anawakilisha changamoto za wananchi wake kutoka katika eneo lake na kuzipeleka halmashauri au serikalini kwa maana ya kutatuliwa. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto ya muda mrefu, Kijichi imekuwa kama unavyoona, Kijichi imegawanyika. Kuna Kijichi ambayo sehemu ipo ambazo hazijapimwa na Kijichi ambayo sehemu imepimwa. Maana yake huku ni sehemu ambayo imepimwa. Baada ya kuona changamoto hizi za barabara na stendi kwa muda mrefu, Nikaona kama diwani nizungumze na halmashauri, na baada ya kuona mradi huu umeingia nikaona ni fursa sasa ya kuzungumza na halmashauri na kuishawishi halmashauri, kuishawishi baraza la madiwani kutenga fedha kama zilivyotenga kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kata ya Kijichi. Na ukilinganisha kata ya Kijichi ndio kata ambayo hata miundombinu yake ndio miundombinu bora zaidi ukilinganisha na sehemu nyingine. Kwa hiyo kumekuwa ni sehemu bora kwa sababu ya miundombinu yake, mtazamo wake. Wewe mwenyewe unaona huku ni Oysterbay ya Temeke kwa sasa hivi.
Tunategemea shughuli mbalimbali kuanza lini? Nini kinachokwamisha shughuli zisianze mpaka sasa?
Shughuli zimeanza, si unaona shughuli zimeanza, kama watu pale wananchi wanafanya biashara, wenye vizimba, magari yanaingia. Changamoto kama unavyofahamu, jambo jipya linapoanza lazima lichukue hatua, kwa sababu hatukuwa na soko. Kwa hiyo tunajaribu sasa kuhamasisha wananchi wenzetu na masoko madogo madogo yaliyokuwa ya horera kuja sasa katika soko letu, lakini pia hata zile daradara zilikuwa bado hazina TLB zile. Sasa hivi tumejaribu kuzungumza na chama cha waendesha daradara, wao wameshaanza, na kuna daradara pa zaidi ya 5 6 ambazo zinatokea sehemu mbalimbali zinaanza kuja. Kwa hiyo mambo kidogo kidogo, lakini mambo yataenda vizuri na kila kitu kiko sawa sawa.
Na neno gani la kuambia wananchi kuhusiana na kazi kubwa ambayo ameifanya Rais Magufuli katika miaka hii mitano? Rais Magufuli ameleta mabadiliko makubwa sana, lakini miongoni pamoja na kuweka ushawishi pia wa hizi fedha ambazo umeziomba kwenye serikali yake. Unamwambia nini Rais Magufuli?
Sisi kwanza, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa kata ya Kijichi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli kwa miradi hii mikubwa. Yaani mimi binafsi au sisi kama wananchi wa kata ya Kijichi tunaweza hata tusizungumzie swala la standard gauge. Sisi tukazungumzia Kijichi tu ikawa Rais Magufuli anatosha. Kwa sababu kweli Kijichi ilivyokuwa zamani na sasa totally different. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia niwashukuru sana wananchi wenzangu wa kata ya Kijichi kwa kuendelea kumpenda na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nimwambie tu Mheshimiwa Rais tunampenda na tunaendelea kumuunga mkono. Niwaombe wananchi wenzangu tulinde rasilimali zetu, kwa sababu hizi ni rasilimali za kwetu. Taa za Kijichi hazimuliki mtu wa Oysterbay. Taa za Kijichi zinatumulika wananchi wa kata ya Kijichi. Kwa hiyo tukizilinda, tukizitunza, tukizipenda, tukizitangaza, ni rasilimali zetu sisi na vizazi vyetu vijavyo.
Unadhani ujio wa standard gauge ambayo inajengwa na Mheshimiwa Rais itakuwa na manufaa gani kwa wakazi wa Kijichi kwenye kata?
Ni manufaa makubwa na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kama unavyoona Mheshimiwa Rais, ule mradi ni mradi mkubwa sana ambao umetumia mabilioni na mabilioni, na wananchi wa Kijichi sasa hivi maanake kama wamekuwa connected. Unatoka kwenye daladala kutoka Kijichi unaunganisha kwenda mjini, unachukua standard gauge, unaenda katika shughuli zako zingine. Kwa hiyo ule ni mradi mkubwa ambao umeweza kuwaunganisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na wananchi ambao wanatokea katika mikoa jirani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ni miradi mikubwa, na mtu ambaye atatokea au atasema tofauti basi huyo atakuwa yeye ana lake tu, lakini tumeona Mheshimiwa Rais si hilo tu, amefanya mambo mengi. Tunaona kwenye sekta nyingi, sekta ya elimu, Kijichi sasa hivi ndio kata ya pekee ambayo imeongoza kwenye sekta ya elimu kwa miaka mitatu mfululizo, kwa maana imekuwa namba moja, namba moja kiwilaya. Na hii ni kwa sababu yake, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitutetea fedha milioni 50, tumeweza kutengeneza madarasa 6, vyumba 6 katika shule ya sekondari, lakini matundu ya vyoo, lakini pia tumeweza kutengeneza madarasa 5 katika shule ya msingi Mgeni Nani, pia tumeweza kutengeneza matundu ya vyoo. Kwa hiyo tunaona namna gani Mheshimiwa Rais amegusa katika sekta zote.
Naam, huyu ni Elias Kasim Mtarawanje, diwani wa kata hii ya Kijichi, ambaye ama kwa hakika umeweza kuona amefanya mambo mengi na makubwa zaidi kwenye kata hii ya Kijichi, na umeweza kuona pia amekuwa ni diwani ambaye ni mfano wa kuigwa. Hii ni Mwanantala Update, nikukumbushe kuendelea kusubscribe kwa wale ambao bado hawajafanya hivyo ili kujiweka karibu zaidi na kile ambacho kinapatikana hapa Mwanantala Update. Hii ni ripoti ya Riziki Lupatu. Asante na kwaheri. Mwanantala Update.